Kuna ambapo anapitishia. One, Mungu anatupenda. Two, Mungu anatupenda. Three, Mungu anatupenda. Upendo wako inagharimu pesa ngapi? Upendo wako inagharimu pesa ngapi? Mimi kwangu inagharimu trilioni na Mungu ndiye anawezana na hiyo. Ukiangalia ile decoration yenye anaiweka, ukiangalia ulinzi, ukiangalia hajasahau bulletproof. Eh? Yaani unaweza fikiria kuna ingine inakukujia, ukiona hivi unafikiria inakuja kukupata direct kwa roho, kwa moyo. Lakini ile bulletproof yenye Mungu ameiweka tu, ameipitishia tu kwa sababu ya upendo wake, unakuta ni ya upendo yake tu ndio inawezana. Sasa unaangalia mambo yote, kila kitu chote, kuna pale ambapo anapitishia hiyo upendo wake, akuonesha anakupenda, kukuonesha anakujali, kukuonesha anakutunza, kukuonesha akuachi. Yaani hata huoni ni kama unaenda kuanguka, unaenda kuangushwa. Yeye naye anakuja kukuambia niko na wewe. Yaani ukiangalia hiyo nguvu yenye ameizingira nayo, ukiangalia hiyo ulinzi, decoration ya kipekee, mambo ya kipekee, mlinzi wa kipekee. Kuna mambo mengi sana ambayo kwa hakika mwanadamu hawezi. Mbele ya Mungu tu ni ile kumwambia Mungu asante, Mungu asante kwa hii, Mungu nakushukuru kwa hii, Mungu asante kwa huyu, Mungu asante kwa hawa, Mungu asante kwa... Lakini ikifika sasa ati ndio unataka sasa kila siku, kila dakika, kila sekunde, kila pumzi, ndio ati sasa unataka sasa uanze kutoa shilingi. Ukisema ninaipata, nipe hii, nipe hii, nipe hii, nipe hii. Ni ile tu uwezo wa Mungu, trilioni na upendo wako inagharimu wa mbinguni, upendo wa ajabu, upendo wa Mungu, upendo wa kipekee sana, tena sana. Mungu yu mwema tena wa ajabu, tuishipo mmiliki wa yote. Hata nikisema ni yangu mimi najidanganya. Muweza yote ni yeye pekee. Haleluya.